Lakini tu niseme ni hali ya kimchezo. Ni hali ya kimchezo. Kama mimi ni shabiki na mwanachama wa Yanga, lakini pia kwa wale wote wanaopenda mpira, wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga, tuambie tu kwamba hii game tukubali matokeo, na mimi binafsi nimeyapokea matokeo kwa mikono miwili, kwa sababu hakuna kitu ambacho naweza nikalaumu benchi la ufundi labda wachezaji. No, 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 no. Nitakuwa ni mnafiki, nitakuwa sijui mpira. Ila tu approach aliyoingia nayo mpinzani wetu ndio iliyotuumiza zaidi, kwa sababu karibu dakika 90 walizotumia kucheza hawajaweza kucheza dakika 90. Muda mwingi wamepoteza kwa kulala. Wakipewa mpira namna wakati wa kurusha unawakuta wana delay. Mpira wa kupiga faulo wana delay. Na kama umeona golikipa wao amepewa kadi ya njano, beki wao wamepewa kadi ya njano kwa sababu ya nini? Ya kupoteza muda. Na mpaka dakika ya mwisho wamekuja kuongeza dakika 11. Dakika 4 kipindi cha kwanza, dakika 7 kipindi cha pili. Lakini yote kwa yote, kuna wakati tuseme tu ukweli, refari naye amekosea. Refari naye kakosea na ametuua. Kwa sababu kuna penalties mbili, moja kipindi cha kwanza, ya pili kipindi cha pili, hajaweza kufunika. Sasa hivi angekuwa ametupatia zile penalty mbili, sasa hivi tungekuwa tunazungumza matokeo mengine. Ila kwa kuwa naye ni mwanadamu tunasema okay. Na ndio maana leo mashabiki wa Yanga umeona kwanza tumekubali kupoteza kwenda robo finali, na hatujaridhika na mchezo wa wapinzani wetu, lakini hatujafanya fujo. Tumekubali matokeo na tumeyapokea. Mwisho wa siku tumewashangilia nini wachezaji wetu. Benchi la ufundi tumewapigia makofi. Tunaamini tumeshawapa barua hiyo viongozi wetu kwamba kuna kitu cha kufanya cha ziada zaidi ili tuweze msimu ujao tuweze kuhakikisha tunafika nusu fainali au fainali yenyewe. Kufika nusu fainali au fainali yenyewe, kwa sababu siku ya leo wana Yanga wote tulikuwa na matumaini
Ya kwenda robo finali.
kwenda robo fainali, na tukifika robo fainali tulikuwa na matumaini ya kwenda kucheza nusu fainali au fainali yenyewe. Lakini sintofahamu ndo hali ya kimchezo imeshatuangusha mpaka tulipofikia hapa. Ila kinachoniumiza zaidi ni mtaani nakotoka.
Mtani yuko robo finali yeye.
Mtaani mimi. Mtaani wangu sawa amefika robo finali, ila mimi huko mtaani sielewi narudije. Hali ni tete. Hali kwangu imekuwa ni nini? Ni tete. Ahadi nyingi sana nilikuwa nimeziweka mtaani. Watu wengi sana leo wananisubiri. Yaani sielewi hata ninavyokuwa natoka ili gate la Benjamin Mkapa. Sielewi nakutana na kitu gani. Ila yote kwa yote, mashabiki au wapenzi wa mpira, mashabiki wa Makolo au sasa hivi niseme mashabiki wa Simba, naomba tuachane na zile ahadi, tuzungumze mpira. Tuzungumze mpira. Zote tuliweka ahadi kwa sababu ya kumotivate watu tuweze kuwa na hamu ya nini? Ya mpira. Tulikuwa tunaweka furaha kwenye mpira. Hebu tafadhali hizo chagizo waachane nazo. Hebu tusameheane, tuangalie namna nyingine tunavyojipanga. Tuna uhakika msimu huu tunaenda kurudi kwenye ligi ya nyumbani na kuhakikisha tunapata ushindi. Tunarudi kwenye ligi ya nyumbani na kuenda kupata ushindi wa club, wa kuwa mabingwa. Mabingwa kwa mara nyingine, mara 4 mfululizo. Hii tutakavyobeba sasa hivi, mara ya 4 mfululizo hii itatupa confidence kubwa. I swear the God. Tunaenda kucheza nusu finali au finali. Hatutafanya makosa kama haya. Makosa yetu tulifanya mwanzo kabisa wakati tunaanza haya mashindano, kuruhusu zile game mbili kufungwa. Hizo ndo zinatutesa mpaka sasa hivi, mpaka leo kuondoka.
Shukrani sana.
Nashukuru na watakia kila la heri.